Biashara zaidi. Hii leo tutaitazama biashara ya kutengeneza keki. Huenda kila mmoja hutengeneza keki na kusambaza kwenye shughuli mbalimbali kama harusi, birthday na kadhalika. Lakini biashara hii ya keki ipoje haswa, na kuna nafasi gani za kibiashara ambazo unatakiwa kuzijua ili ujikite vizuri kwenye biashara hii ya keki? Karibu sana, na hii leo tukiangazia biashara ya keki. Kibiashara zaidi, kila mtu anatengeneza keki, anapeleka kwenye harusi, anapeleka kwenye birthday. Hii leo nipo hapa na mfanyabiashara mkubwa tu wa keki anaitwa Fatima Andani. Huyu ni mjasiriamali wa masuala ya keki, amekuwa akitengeneza keki tamu sana na atajuza mengi sana kuhusiana na biashara hii ya keki, na huenda ukajifunza ukatoka nayo kibiashara zaidi. Dada Fatima, karibu sana. Uko njema eh?
Asante sana Sam, asante, niko njema alhamdulillah.
Yes. Naam. Tuanze kuangazia hii biashara ya keki. Unajua kila mtu anatengeneza keki. Kila mtu anaposti, nimetengeneza keki, keki, keki.
Ndio, ndio.
Kwanza hii biashara kwa ujumla ipoje? Najua umeacha fani yako ya sheria, unatengeneza keki.
Ndio. So mimi naona biashara ya keki ni biashara nzuri sana, lakini kwenye hiyo biashara pia unatakiwa kufikiria vitu vingi, kumtendea huyu mteja wako haki, kitu cha kwanza. Kutumia viungo bora kwa huyu mteja anayetoa thamani fulani, airidhike na hiyo keki yako. Mahali ya mazingira yako iwe safi, na mimi naona hii biashara ni nzuri sana ukiitendea haki kwa vizuri. Na ukiwa unamchaji huyo mteja wako, msikilize.
Okay.
Kuna wateja wengi sana watakusumbua ndio, lakini wanavyosema biashara sio kitu ni vigumu all the time.
Ni ngumu.
Ndio.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo. Lakini hebu niambie wazo la kutengeneza keki ulilipata wapi? Kwa sababu keki zako ni nzuri sana, tukiangalia kwenye Instagram yako zina mvuto.
Asante sana. So mimi nimesomea architecture, nilienda Malaysia kwa umri wa miaka 17. Huo ni umri wakati umemaliza form 4, hujui cha kufanya next. So unaanza kujiweka kwenye mazingira fulani wakati uko confused, haujui unataka kufanya nini na maisha yako. Hapo mimi nilifikiria nataka kuwa interior designer. So interior designer inahitajika mwaka mzima wa kujifunza foundation ya architecture. So nilienda Malaysia, nikarudi. Hapo sasa nilikataa kurudi tena. Ilikuwa kitu haiko kwenye interest yangu, nilivyoifikiria ilikuwa siko hivyo. Kwa hiyo nikachukua miaka 2, nikakaa kwenye mji wa Shinyanga na babangu, na hapo ndio wazo la keki lilitokea.
Aha.
Wakati tukiwa mdogo, mamangu alikuwa anapika keki ya chocolate na nilikuwa napenda sana hiyo keki. Kuna siku nilikuwa nimeangalia vitabu vyake kwa sababu marehemu mamangu alikuwa ana tabia ya kuandika vitabu vya recipes zake, namna ya kutengeneza. So nilikuwa natafuta hiyo recipe ya keki lakini siioni. So nikaingia YouTube, nikaingia internet, nikajaribu mapishi mengi sana lakini sikufanyikiwa. Nikachukua karibia mwaka mzima kujifunza kutoka nyumbani, na hapa siku moja ndio alhamdulillah nikafanyikiwa keki ya chocolate ya kawaida sana.
Okay.
Wakati wa kuanzia nilikuwa sina mashine ya kukorogea wala nilikuwa sina oven ya kuchomea keki. Nilianzia na kitu cha kawaida sana, mwiko, sufuria na jiko la mkaa, ndio tulivyoanzia.
Yani.
Na watu wa Shinyanga ndio walionipa support sana, iwe nzuri.
Jamani, dada Fatima ni Msukuma kabisa, yani ni Msukuma wa damu. Umeona? Na Kisukuma unaongea.
Naam, ndio.
Na Ziwa Victoria umeogelea.
Ndio, lazima hiyo hatuwezi kuacha.
Tunaweza kujiuliza huyu dada wa wapi eh? Sawa, kwa kuwa muda unatukimbia, hebu tueleze sasa kuhusu keki zako, jinsi unavyotengeneza, zinaitwaje, na mtu akitaka keki anapataje? Kwa sababu mwenzangu naona una maofa, una matenda mpaka juu huko. Hebu sasa tuambie kibiashara zaidi.
Okay, kwa kibiashara zaidi tulianzia mwaka huu. Nilianzia kufungua biashara yangu baada ya kumaliza kufanya kazi. Nimefanya kazi Sri Lanka, nimefanya kazi Saudi Arabia, mji wa Riyadh. Na baada ya hapo kwa muda mfupi nilifanya kazi na Kilimanjaro Hyatt Regency hapa Kivukoni, Dar es Salaam. Na mwezi wa 3 mwaka huu nimeanza biashara yangu, nikafungua kaduka kadogo sehemu ya Muhimbili, Hapo ndio wakati wa kuanzia chanzo kabisa. Nilikuwa nahitaji product ziingie ndani ya market, watu waje kujua ladha ya kitu asili. Tuko WhatsApp, tuko message, tuko call, hata wewe ukitubipu tutakupigia, hiyo haina shida.
Okay.
Kwa njia ya Instagram tunaitwa Cafe Chef Tima.
Cafe Chef Tima.
Ndio.
Okay.
Chef Tima ni mimi. Na hiyo jina baada ya kujulikana ilikuwa haina maana kubadilisha jina.
Okay.
Tukaendelea na hiyo jina kwa kibiashara pia. Kwa hiyo
Huduma unazotoa ni zipi sasa mtu akitaka?
Huduma tunazozitoa ni kufanya dessert tables kwa ajili ya sherehe yoyote. Tunatengeneza keki za aina zote.
Harusi, birthday.
Ndio, harusi, birthday, baptism, New Year's, chochote. Keki ni kitu muhimu kwa kila sherehe. Ni kitu cha kwanza mtu atakayoiwazia.
Na zinaanzia shilingi ngapi? Maana watu wanasifia pia bei zako.
Oh, asante. So tunaanzia kwa nusu kilo kwa 28,000 na kuendelea.
Okay.
Na kwa kilo tunaanza kwa 55,000 na kuendelea.
Aha.
Tutapenda watu wajue kwamba keki zetu zinatengenezwa na vifaa bora. Tunatumia siagi. Na siagi ni gharama, lakini bado tunaweka kiwango cha chini cha bei yetu ili watu wapende na wafaidike, yani kwa kitu kizuri na hela yao.
Okay. Kwa hiyo kwa wale wa mikoani unawatumia pia wakihitaji keki?
Tunatuma na ndege. Kwa hiyo kwa mfano kusema kama kuna mtu anahitaji kwa Arusha, tunatumia ndege kwa kuwatumia. Kuna ndege zinazoenda Arusha mara mbili kwa siku na unapata kwa muda wa masaa. Kwa hiyo ndio hiyo njia.
Na mikoa yenye mabasi?
Inategemea.
Okay.
Keki ya siagi haiwezi kukaa kwenye mabasi kwa sababu ya joto na itayayuka.
Okay.
Kwa hiyo ni bora kutuma na njia ya ndege.
Aha. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo pale Instagram umesema unapatikana kwa jina la
Cafe Chef Tima.
Cafe Cafe Chef Tima.
Cafe Chef Tima. Ndio.
Okay.
So ukiandika hata Cafe Chef Tima kwenye Google Maps, utapata location ikulete kabisa dukani kwetu. Tuko Kisutu.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Aha, kwa tuko kibiashara zaidi. Kwa kifupi, mtu anayetaka kuingia kwenye huu uwanda wa kutengeneza keki azingatie nini na unaoshauri nini wanawake ambao wako nyumbani, keki zinalipa kwa dakika moja iliyopo?
Ndio. Keki zinalipa ndio, lakini itendee haki. Usiifanyie kwa sababu unahitaji ile hela au time pass, uifanyie kwa upendo.
Okay.
Ndio.
Nakushukuru sana dadangu Fatima Andani. Shukrani sana kwa kuja.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa.
Asante sana. Kumbuka kumtafuta Fatima Andani kupitia namba 0755 905454, 0755 90 54 54, na agizia keki popote pale ulipo hapa Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, na yeye atakuletea keki zake tamu kabisa, kama una birthday, kama una harusi, kitchen party na sherehe yoyote ile ambayo inahitaji keki. Na mimi mwenyewe nimeshaonja keki zake, kimsingi ni tamu sana, na keki za aina mbalimbali, na bei yake ni ndogo sana, inaanzia 28,000. Anakuletea popote ulipo hapa Dar es Salaam na mikoani, anakutumia kwa ndege. Mimi ni Samson Charles, endelea kubaki kibiashara zaidi na EATV.